Naam, nikukaribishe tena kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Waridi Jeusi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0688 98 64 81 na kusimuliwa kwako na mimi D CLEFF Golden Voice, nayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Lakini kama wewe ni mgeni na hii ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Simulizi Plus, basi ni kuombe sana sana cha kufanya subscribe, turn on notification kwa maana bonyeza alama ya kengele, comment, share ili uwe wa kwanza kupata update zetu na simulizi zetu pindi zinapowekwa. Karibu. Karibu tuendelee kwenye sehemu ya pili ya simulizi hii ya Waridi Jeusi. Mimi muda huo nilikuwa katika mavazi maalum kwa mazoezi. Nilikuwa na kundi langu la watu watano ambao nilikuwa nikifanya nao mazoezi ya mchanganyiko. Kwa mbali nikamwona Nana akiwa na gym trainer wake. Huyo alikuwa special kwa ajili yake tu. Walikuwa wakifanya squat. Muda huo alikuwa amevaa tight iliyopita magoti kidogo. Juu alivaa vesti iliyombana vyema na kuacha uwazi mdogo katika kitovu na kiuno chake. Nana alikuwa binti mfupi wastani, mwembamba wastani, alikuwa na kiuno chembamba cha saizi kama 24 hivi, huku tumbo lake lilikuwa flat kabisa. Alikuwa na shape iliyojazia kwa chini, yani miguu minene, hips bila kusahau uzuri wa sura yake, rangi yake ya chokoleti, nywele za singasinga zilizoonekana kuwa na matunzo ya gharama sana. Hakika Mungu alijua kuumba. Huwa wanasema hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Licha ya sifa zote hizo nzuri, Nana alikuwa mwanamke mkali sana. Alikuwa akijisikia kuliko kitu chochote kile. Pesa na mali vilimpa kiburi cha kuweza kumfanya mtu yeyote vile ambavyo anataka yeye. Hicho ndicho kilichomfanya watu wengi kumchukia. Lakini vipi naweza kumpata? Nampenda licha ya mapungufu na kasoro zake ninazozijua mimi. Kwangu ni sawa na ua la waridi, japo tabia yake inalifanya ua hili kuwa jeusi ti. Wakati alipokuwa akifanya mazoezi, alikuwa akirukaruka kwa furaha. Nywele zake ndefu zilijiachia huku na kule. Tabasamu lake hadimu nikaliona vyema. Da! Nilijikuta nikishindwa kuendelea na chochote na kubaki nikiwa nimeganda nikimtazama. Mara ghafla nilisikia sauti, Salim, Salim. Hii sauti ndio ilinivumbua. Alikuwa rafiki wa mdogo wangu. Jua vipi? Akanivuta mkono kuelekea kule kule alipokuwa Nana. Twende, mdogo wako anaumwa sana. Nini? Subiri nikachukua begi langu. Nimeshalichukua ile hapa. Alikuwa amelishikilia. Oh, nini kimetokea? Akili ikama kabisa. Nikasahau tena habari za Nana. Nakumbuka niliona akinitazama tu huku akiwa bize na Joa. Bado analalamika maumivu ya tumbo, alafu anasema miguu haina nguvu. Nina wasiwasi na zile sindano alizomchoma, huenda ndizo zimemlegeza. Basi itabidi nimpeleke hospitali. Mama yako ameshampeleka tayari. Sasa mimi, wewe twende, kuna vitu kibao vijalipiwa. Tuliongozana na Joa hadi hospitali aliyolazwa mdogo wangu Zuu. Nilimkuta mama akinisubiri na mara baada ya kufika nikakabidhiwa karatasi ya kulipia. Dokta, nitalipa bili yote, ila naomba mruhusu kwanza mdogo wangu na mama. Unajua huu ni usiku. Salim, hii ni hospitali. Mgonjwa hawezi kutolewa wakati anadaiwa. Unadhani tutajiendesha vipi kama kila mgonjwa atoke bure tu? Naelewa dokta, wewe ulikuwa rafiki mkubwa wa baba yangu. Unaelewa vizuri maisha yetu. Unanielewa vyema kijana wako. Tafadhali nivumilie kidogo tu, mwisho wa mwezi nitaleta madeni yangu yote, nitamaliza. Salim, kila siku unasema utaleta mwisho wa mwezi, lakini huwa inapita hadi miezi mitatu. Kumbuka hii ni taasisi, tunatakiwa kujiendesha na kulipa mishahara. Hatuwezi kuendekeza kujuana bwana. Naelewa dokta. Kipindi cha nyuma nilikuwa sijapata kazi, ila sasa hivi nina Hapana Salim, Nakupa masaa 24 tu, sivyo dada yako hatabaki hapa hapa. Itakubidi hulipie gharama zote zitakazoongezeka. Da, nilijitahidi sana kumwomba dokta, lakini ushawishi wangu haukumuingia kabisa akilini. Alikuwa mgumu kwelikweli siku hiyo. Ni kweli aliwahi kunisaidia sana nyuma, hivyo sikuwa na wa kumlaumu zaidi ya kulaani umaskini tulio nao. Masaa 24 na leo ndio kwanza tarehe 16. Bosi atanielewa kweli? Posho ya gym kwa siku ilikuwa bado haiwezi kulipia gharama zote za hospitali ambazo jumla ilikuwa ni 300,000. Ah, mama, itabidi Zuu abaki hapo hospitali. Nitamwomba Jua abaki na yeye. Mimi na wewe twende nyumbani. Mama aliyekuwa amechoka na kukosa nguvu kutokana na hali ya Zuu akanitizama kiunyonge sana. Vipi mwanangu, umekosa hela kulipia bili mwanangu? Hapana mama, daktari ameniambia Zuu anahitaji uangalizi kwanza. Kesho jioni ndo nadhani watamruhusu. Ah, afadhali, maana Jua alikuwa ashaanza kuniambia kuwa wanataka tulipe hadi yale madeni ya nyuma. Usijali mama, pesa si tatizo, nitalipa zote, hautakuwa na madeni tena, sawa? Basi nilimsaidia mama kuinuka. Alikuwa akitoa tabasamu dhaifu, kwani afya yake haikuwa nzuri pia. Tulifika nje hapo, nilimkuta Joa na kumpatia maelekezo kuhusu kubaki na Zuu. Hakuna shida Salim, nitafanya chochote kwa ajili yako. Halafu akanikonyeza na kuingia ndani. Watoto wa siku hizi bwana, tabu kweli kweli. Siku iliyofuata nilienda kazini kama kawaida. Kiukweli siku hiyo sikuwa na furaha kabisa. Swala la matibabu ya dada yangu na kutokuwa na pesa kuliniumiza sana kichwa changu. Sikuwa na budi zaidi ya kwenda kujishusha mbele ya Nana ili anipe nusu ya mshahara walau nikamalize madeni, lakini naenda vipi? Siku hiyo ofisini kila mtu alikuwa kimya. Yawezekana na wao walikuwa na changamoto kama zangu, au labda waliamua kukaa kimya baada ya tukio la jana. Mr. Salim, aliingia sekretari. Aliitwa Rehema. Ah, yes. Bosi anakuhitaji ofisini. Wenzangu wote wakanigeukia. Oya Salim, Richard mwache. Nikaacha kuzungumza bila wasiwasi. Nikaingia kwenye kibao kilichokuwa kimeandikwa CEO, ambapo ilikuwa ni ofisi ya mkurugenzi, lakini kwa kuwa Nana ndiye mkurugenzi mtarajiwa, basi naona baba yake alimwachia Zoe. Baada ya kuingia nilimkuta Nana akiwa amesimama mwisho wa ofisi hiyo kubwa, huku akiangalia nje kupitia dirisha kubwa la vioo. Miguuni viatu virefu alivyovaa vilimfanya aonekane mrefu zaidi. Mr. Salim akanigeukia. Ah, yes boss. How dare you? Sura yake ilibadilika ghafla na kujawa na hasira. Bosi, mbona? Shut up! Tena usiongeze neno. Ah, bosi, sijakuelewa. Nini shida? Hujui nini shida, si ndio? Hujui kabisa nini ulichonifanyia? Umeanza drama zako, si ndio? Sina kuuliza we Salim. Macho yake yalikuwa mekundu kwa hasira. Sikujua ni nini hasa nimemkosea, maana alikuwa kama mbogo. Kama utaniomba msamaha kwa ulichonifanyia jana, basi nakufukuza kazi. Nini? Eti unasemaje bosi? Mbona nashindwa kumuelewa huyu mwanamke? Bosi, mbona sielewi shida ni nini? Nilishtukia kibao cha usoni. Aisee, kiliniuma mno. Niombe msamaha, sivyo na kufukuza kazi. Bosi, bado sikuelewi. Kwa nini nikuombe msamaha na unathubutu vipi kunipiga? Nikang'aka, maana sawa alikuwa bosi wangu, lakini hakuwa na haki ya kunifanya vile. Akainua mkono kunipiga tena, nikakamata mkono wake. Naam, hiyo ndiyo sehemu ya pili ya simulizi hii ya Waridi Jeusi. Je, nini kitafata kwenye sehemu ya tatu ya simulizi hii? Cha msingi ni wewe kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kushare, kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi hizi pindi zinapowekwa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto na msimuliaji wako ni mimi D CLEFF Golden Voice.